Shalom shalom wapendwa, naitwa Neema Cizungu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nasema hivi, usikubali kuendeshwa na watu. Ukiendeshwa na watu lazima utakwama tu, kwa sababu moyo wa mwanadamu una siri nzito sana, na anayejua ni Mungu pekee anayechunguza mioyo ya wanadamu. Kuna mtu anaweza akajifanya mshauri, anakushauri, ukimwangalia ni mtu mzima na maneno yake unasikia kama yana busara ndani, lakini kumbe lengo lake ni kuja kukuharibia kile ambacho umekijenga kwa muda mrefu sana. Kuna mtu anaweza akajifanya mshauri wa ndoa yako, anakuja anakushauri wewe kuhusu mume wako kwa mfano, wewe unajua anakusaidia. Akitoka hapo anaenda anamshauri mume wako kuhusu wewe. Mume wako anajiambia kwamba huyu anakuja kunisaidia, kumbe moyoni mwake kuna siri nzito sana ya kuja kukuharibia. Usikubali kuendeshwa na watu. Msikilize Mungu anasema nini kwa ajili ya maisha yako. Mambo yakikuzidi sana, piga magoti, muombe Mungu akusaidie. Sikatai kwamba kuna wale watu wema ambao wanaweza kukushauri kitu chenye busara na kikakusaidia kikakuvusha kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Lakini kuna wale ambao mioyo yao imejaa chuki, imejaa hila. Anajifanya anakupenda, anajifanya anakuhurumia, anajifanya anataka kukushauri akusaidie, kumbe anapanda mbegu ndani mwako ambayo itakutesa na kukuharibia kile ambacho umekijenga na kukitesekea kwa muda mrefu sana. Tuwe makini jamani, sio kila ushauri ndio wakuja kukujengea. Sio kila ushauri ndio wakuja kukusaidia. Sio kila ushauri ndio wakuja kukuvusha pale ulipokupeleka hatua nyingine zaidi ili ufanikiwe. No. Kuna ushauri mwingine ni wa kukuzika kabisa, kukumaliza. Tuwe makini jamani, usiendeshwe na watu. Sikiliza moyo wako unakushuhudia nini. Sikiliza Mungu anasema nini hasa kwa ajili ya maisha yako, na utakuwa umefanikiwa. Mungu akubariki sana. Amen.